Okay, tunaendelea na wasanii kwenye mfungo wa Ramadhani. Tuangalieni hapa na vituko vyao. Huyu Barnaba na mke wake hapo.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kuoa mke mzuri sunna ya mitume na manabii. Usije tu ukavaa maisha, mwisho wa siku unamchukia nyumbani, tendo la ndoa linakushinda kwa sababu unamchukia mwanamke. Oa mzuri akuvutie. Unaweza ukauliza swali, sasa wabaya wataolewa na nani? Waoane na wabaya wenzao, watagengezana hivyo hivyo. Acha huo mtindo wa maisha unaosema eti gari bovu linasukumwa na zima. Kwenye mapenzi hakuna hiyo.
Mmemwona hapo Barnaba na mke wake wamefanya hiyo challenge na Zailisa. Okay, huyu ni Dazu hapa, tumwangalieni.
Nisubirini. Habibti. So I am already late for my iftar, but alhamdulillah, at least nimejitahidi. Kwa kujitetea. Nilikuwa nasubiria nguo, nilikuwa nataka kuslay. My jilbab ikachelewa, so I had to pick this dress. Hii dress ni dress ambayo nimenunua toka mwaka juzi kwa auntie yangu Amina Designs. Actually yule ni mamangu, kaniona toka niko mdogo. So nimeamua kuivaa. Lakini I think alhamdulillah mimi kwa upande wangu nimejitahidi kutoka at least. Ila hawa watu wa barabarani hawa hawataki kunipiga. Tizama, tizama tunavyoenda taratibu. Tizameni. Tazameni, tazameni. Mimi kwa muda nilotoka, kama wao wangeamua kunipisha au ningekuwa labda na king'ora, mimi ningewahi iftari yangu, lakini sasa hivi naona naenda kula daku.
Okay, sasa Zuchu hapa alivyovaa mtandio wake juu akavaa hunting na kama hairband fulani. Kuna fan wake kamuuliza, Zuchu umevaa hunting? Hiyo hapo post, akamjibu eh. Sasa kuna mwingine akajichanganya akajifanya yeye mjuaji, naye akapewa jibu lake. Huyu hapa huyu. Kamkomentia hapa, Zuchu ndo nini bwana, unatutia aibu Wazanzibari wenzako. Mahunting ya nini jamani? Zuchu naye hajamwacha kamjibu, jipunguzie mzigo wa tafrani dia. Aibika kwa yanayokuhusu habibi. Jamani mwachage shobo eh? Mtu mwenyewe kwani hajui anachokifanya? Celebrity mkubwa kama huyo hajui anachokifanya mpaka wewe ndo unajifanya wewe ndo wewe. Jibu lake kalipata hilo, akalale sasa. Okay, hapa tunaye DiamondPlatnumz alivyopendeza na kanzu yake jamani, mpaka raha jamani. Kumbe Diamond handsome eh? Cheki ndevu zilivyomkaa vizuri. Tumsikilize hapa kidogo. Yuko na Zombie. Huyu Zombie si kama Muislamu. Cheki alivyovaa na macheni na manywele hayo. I don't want to judge as I said before, lakini tuangalie.
Tunasubiri mwezi, I mean sio mwezi, adhana tufuturu. Baada ya kufuturu, of course tutaanza session za kuandaa nyimbo kwa sababu ya mwezi ukiisha. Inshallah kheri, mtuombea kheri, tupate nyimbo nzuri za kuvuma zaidi, za kukubalika zaidi,
Inshallah, inshallah.
Na tuwafurahishe. Wadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Achana na hizi ndevu zangu, hizi ndevu zangu zimekaa mwezi wa Ramadhani lazima uweke mwezi ndevu fulani. Unajua hata Uislamu unataka ndevu fulani hivi za kwezi ni sunna za umwezi. Kwa sunna fulani za ndevu yani. But zinanifanya naonekana kama handsome kidogo. Madiga zombie. Yeah!
Assalamu alaikum guys. I'm just asking, right? Lwaki Allah akkiriza?
Okay, we have Zari over here. Kapendeza sana, nimependa hiyo rangi ya nguo yake na makeup. Yani kapendeza. By the way, katangaza rasmi kwamba karudi kwenye Uislamu kwa sababu Uislamu kwake ndo unampa amani. Sio kwamba ana shida na dini nyingine, hapana, ila ndo kapenda mwenyewe. Haya, tumwangalie Mwijaku hapa. Kimbembe.
Chungu cha leo jamani, jamani, jamani. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah alazim, subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Mtaniamsha muda wa alasiri, mtaniamsha. Mmesikia? Muda wa alasiri mtaniamsha. Leo imenishika. Leo imenishika leo. Ndio sunna hiyo. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Ya Rabbi, tunaomba radhi zako mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tusamehe makosa yetu ya Rabbi.
Okay, huyu ni Shilole Shishi Food, kapendeza mashallah. Na nguo yake hiyo mwezi wa Ramadhani umebadilisha watu huu, alhamdulillah. Japokuwa sijamuona kwenye haya ma event aliyokuwa ameendelea mengi mengi, sikumuona hata mara moja. Au sijui nilipitwa tu, lakini all in all kabadilika, kapendeza sana. Na hiyo nguo yake mwezi huu mtukufu jamani, mwezi mtukufu na watu wanakuwa mashallah.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Masha huyo yuko zake masjid mwenyewe anasikiliza mawaidha. Huu mwezi tutaona mengi alhamdulillah. Yuko zake masjid mwenyewe huko, mawaidha kama yote haya, msikilizeni.
Kwa huo mwongofu wao waliopewa na Allah tabaraka wa taala. Kwa suala la zawaji, suala la ndoa ni suala pana sana. Azaujia sunnah.
Okay, another video ya Zuchu. Zuchu hataki mchezo jamani ya Ramadhani. Namuona alivyokaa alivyopendeza hapo, na abaya lake hilo, Abaya la bei. Kapendeza hatari. Okay, next one tunaye hapa Hamisamobetto. Umeona Hamisa jamani, anatangaza biashara yake mwezi mtukufu wa Ramadhani, kapendeza. Na hii video inayofuata alikuwa anampikia mume wake futari. Naona mambo haya, Mambo ya kuku kuku hayo, ana karanga karanga. Ndizi hizo, ndizi mzuzu. Mashallah, mashallah. Jamani, jamani. Cheki mavyakula, wewe muangalieni kwanza. Okay, tuko na vituko vya Mwijaku tena. Hebu angalieni video vizuri.
Saluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Kushika simu ya mwezio utakutana na vitu, utaleta mtihani ndani ya ndoa. Uko tayari kuleta mtihani na somo yako sisi?
Hapana.
Haya. Haya. Sasa leo usiku nakula wao fatawa
Wa.
lamkisilani wa
Li. Li.
kafute jirani. Achana na mambo ya simu. Simu achana nayo, ni mwiko. Sawa? Mwiko kushika simu ya mume, mwiko.
Haya.
Utakutana na mabomu. Sawa?
Sawa.
Hala!
Haya, mmeona vituko na mmesikia vituko vya Mwijaku hivyo. Okay, next one we have Esma Platnumz, yuko na mume wake. Kama mnavyoona wenyewe wako kwenye vazi lao zuri la heshima kabisa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hawataki masihara kabisa. Wamependeza wenyewe, wako kwenye mfungo. Ila Esma toka olewe amebadilika kidogo, hana mambo ya kutrendi trendi sana. Hivi ndio inavyotakiwa, mashallah, mtoto kapendeza. Okay, we have here Haji Manara na mke wake. Kila siku watu wanasema wameachana, wameachana, hawa hapo wako pamoja na wanakula futari wenyewe, familia yao hiyo, mashallah. Watu wanaombea mabaya, wameachana, hawajaachana jamani, we wako hawa hapo kama mnavyowaona.
Maisha yanasonga mbele kama kawa. Okay, hapa tuna Lulu Diva yuko na Wema Sepetu. Mnaona vitu wanavyovifanya hivyo. Wametoka zao wenyewe kula iftar hapo washashiba. Wanafanya sasa vituko vituko vyao hivyo. Okay, again Wema Sepetu by the way ka caption kwenye post yake hii huko Instagram kwamba kuna watu wanamjudge kwa posti zake anazoweka kwamba zile ni za zamani, kashalipwa, anafanya tu matangazo, kwa no judgment. Okay, again we have Zari the Boss Lady anasikiliza zake mawaidha mwenyewe, msikilizeni hapa kidogo mwezi huu. Hey, haya tuangalieni.
يتق الله يجعل له مخرج. Repent to Him. Try your best to avoid the haram as much as you can. If you can't repent, do good deeds to wash it away. It's called taqwa. Never expire. Allah says, I will open doors for you. I will open doors for you. Allah al-Azim. Sometimes.
Okay, Zari huyo alikuwa anasikiliza mawaidha yake hapo yake yanasema kwamba rudini kwa Mola wenu, tawafungulieni milango ya riziki. Tubieni jamani. Okay, kama umependa usisahau ku like, kusubscribe and comment.